Mpaka sasa tumeshafanyia upasuaji mkubwa wa ubongo kwa wagonjwa watatu na mgongo wagonjwa wanne. Matarajio ya timu hii sasa. Matarajio ya timu hii ni upasuaji wa wagonjwa 12 ambao ni pia ina nia ya kuweza kuona wagonjwa 100.
Jopo la madaktari bingwa kutokea hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando jijini Mwanza na chuo kikuu cha tiba cha Vanderbilt cha nchini Marekani wamefanya upasuaji kwa watu 7 kati ya 12 wanaotarajiwa kufanyiwa upasuaji wa kuondoa uvimbe kwenye ubongo na tatizo la mgongo. Kambi hiyo siku 5 ilianza Jumatatu Agosti 19 mwaka 2024 na kutarajiwa kukamilika Agosti 23 mwaka huu, huku wagonjwa wenye hali mbaya wanaohudhuria matibabu katika idara ya upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa fahamu wakipewa kipaumbele katika matibabu hayo. Akizungumza ndani ya chumba cha upasuaji, daktari bingwa ubongo, uti wa mgongo Bugando, Dr. Gerard Mayaya amesema wagonjwa 5 kati ya 12 watakaofanyia upasuaji huo wana uvimbe kwenye ubongo, huku 7 wakisumbuliwa na tatizo la mgongo. Dr. Mayaya amesema bila kutaja idadi, tatizo la watu kukutwa na uvimbe kwenye ubongo na maumivu ya mgongo ni mwiba kwa wakazi wa kanda ya Ziwa, huku akitaja baadhi ya visababishi kuwa ni pamoja na ajali, matatizo ya kuzaliwa nayo na watoto kuzaliwa na tatizo la vichwa kujaa maji kupitiliza. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Bugando Dr. Fabian Masaga, mkurugenzi wa huduma ya afya saidizi Dr. Cosmas Mbulwa amesema kati ya wagonjwa 11,000 wanaohudhuria kliniki ya upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa fahamu, 1200 sawa na asilimia 11 hufanyiwa upasuaji huo. Dr. Mbulwa amesema takwimu zinaonyesha wastani wa wagonjwa 5940 sawa na asilimia 54 ya wagonjwa wote 11,000 wanaotibiwa katika kliniki ya upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa fahamu ni wanawake, huku wagonjwa 5060 sawa na asilimia 46 wakiwa ni wanaume. Mkazi wa Meatu mkoani Simiyu, Wande Paulo mwenye umri wa miaka 19 akizungumza huku akiwa amelala kitandani siku moja baada ya kuondolewa uvimbe kichwani, amesema hali ilikuwa tete, lakini baada ya upasuaji huo afya yake imeanza kuimarika, huku akishukuru jopo la madaktari hao kwa kunusuru uhai wake. Hii ni News Update Media.
Naitwa Dr. Cosmas Henry Mbulwa, ni mkurugenzi wa huduma za afya saidizi. Kuna timu za wataalamu kutoka Marekani ambao wametutembelea hapa Bugando Medical Center, ambao ni wataalamu wa mishipa ya fahamu na ubongo. Timu nzima napenda nitambue pia uwepo wa daktari bingwa ambaye ndio mkuu wa kitengo cha neurosurgery au matibabu ya ubongo na mishipa ya fahamu, Dr. Gerard Mayaya na timu yake nzima. Tunatambua uwepo wenu na tunawashukuru sana kwa juhudi ambazo mnaendelea kuzifanya. Lakini pia nitambue uwepo wa manesi katika timu yao, uwepo wa maattendant na watu wote ambao wanaendelea kuendeleza kutia nguvu katika kitengo cha upasuaji wa mishipa na ubongo na mishipa ya fahamu. Huwa kwa kila mwaka tuna uwezo wa kuona wagonjwa wenye matatizo ya ubongo na mishipa ya fahamu 11,000, ambapo asilimia 54 ni akina mama na asilimia 46 ni wanaume. So miongoni kwa hao tunaowafanyia upasuaji mkubwa wa ubongo na uti wa mgongo, wapatao 1200 wanafanyiwa hapa hapa Bugando Medical Center. Na kati ya hao 1200 ambao wanafanyiwa upasuaji hapa, asilimia 10 mpaka 15 wanakutwa na tatizo la uvimbe kwenye ubongo na asilimia 8 wanakuwa na vivimbe viwili. Lakini katika kambi hii ambayo imefanyika ikishirikiana na wataalamu wetu wa hapa Bugando Medical Center na wataalamu kutoka University ya Vanderbilt ambayo iko huko Marekani, wameweza kufanya mashirikiano kwa mara kwa mara. Aidha, katika kambi hii ambayo imeanza tarehe 19 mwezi huu Agosti, inatarajia kumalizika tarehe 23 mwezi huu Agosti 2024. Pia hivi leo kambi hii imelenga zaidi kwenye upasuaji mkubwa wa ubongo na uti wa mgongo. Mpaka sasa tumeshafanyia upasuaji mkubwa wa ubongo kwa wagonjwa watatu na mgongo wagonjwa wanne. Matarajio ya timu hii sasa. Matarajio ya timu hii ni upasuaji wa wagonjwa 12 ambao ni Pia ina nia ya kuweza kuona wagonjwa 100.
Kwa sasa tuko kwenye chumba cha upasuaji. Kuna upasuaji ambao unaendelea hapa. Ni upasuaji wa mwenye mgonjwa mwenye shida ya uvimbe kwenye ubongo. Ni uvimbe mkubwa sana. Kwenye theater hii tunashirikiana na madaktari kutoka Marekani, kutoka Vanderbilt University. Ni kwamba ni madaktari ambao wamekuwepo kwa muda wa siku ya leo ni siku ya tatu sasa. Tulianza toka Jumatatu na tunategemea kumaliza mission siku ya Ijumaa. Matarajio yetu ni kufanya wagonjwa 12 na kwa sasa hivi tayari tumeshafanya wagonjwa 7. Na operation inayoendelea hapa ni operation kubwa kabisa ambayo tunatumia mitambo mbalimbali ikiwemo kifaa kama kile pale kinaitwa ni microscope ambayo inaweza kukuza kitu wakati unafanya operation ya ubongo, unaweza ukaona vizuri zaidi na
Mimi jina langu naitwa Maria Msaro. Mtoto wangu alianza kusumbuliwa na maradhi mzima kuanzia mwaka jana mwezi wa 5, tukawa tumemfanyia dawa za kienyeji hadi tukamleta hospitali mwezi wa 5 Bugando, wakawa wametoa vidonda kwa kinywa. Tumaka mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, tukaandikiwa tarehe 16 tumlete mwezi wa 8. Ndipo tulipomleta tarehe 16 mwezi wa 8. Tarehe kumi